Hiyo mlango wa kanyange hapa juu. Hapana, hata kuna mambo ya uchafu. Sasa hii ni hali ya shida. Eh. Haya, ongea kutoka hapo gavana. Kayo mukuhiate.
Ehe, ni muraihu. Haya, watu wa Mai Mahiu, God is good and all the time, hata wakati kama huu, si ndio? Kwa hivyo leo tumeamkia a very difficult day kwa kuku. Ni maneno ya huzuni sana, na nikiangalia hawa watu wetu wa hapa Mai Mahiu nahuzunika sana because I cannot imagine what wameenda through kutoka 3 in the morning leo asubuhi. Lakini nataka niwaambie kwanza, niseme condolences sana kwa wale wamepoteza your loved ones, sisi kama kaunti ya Nakuru. Na niseme pia tutashikana pamoja kwa wale wote wako hospitali. Your Excellency, tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe wenye pengine fractures ziko are the issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital wenye wana need a lot of medical help. Wengine wako hapa Mai Mahiu na Longonot, na tutaendelea ku make sure wametibiwa vilivyo. Na nataka families, hamuwezi kuwa mko na shida ya hata mtalala wapi, msikuwe na shida ya watatibiwa mlipe vipi. Mimi kama county government ya Nakuru tutagharamia. Number 2, ningetaka tu niwaulize mfike pale Gea mfanye registration wale wote wameathiriwa. That way tutaweza kujua ni nani kama nyumba kila kitu imeenda, ama ni nani amepoteza their loved ones, ama ni nani wako na watu kwa hospitali. Na tukijua hivyo tutaweza kujua tutasaidia kila familia vipi, so that tusiwache wengine nje, muwachwe munateseka. On top of that, Your Excellency, mimi niseme asanti sana kwa hizo vitu mumetusaidia kutoka national government through you, Your Excellency. Hizo mattresses zitatusaidia sana kwa sababu sasa nikiangalia ninaona mvua, na pia tunawaambia wasirudi kwa hizo nyumba kwenye sio safe. So ningependa tuweze kuwaweka mahali where wataweza kulala, tuweze kuwapatia chakula as we treat them. So thank you for the interventions. So nikimalizia, Your Excellency, nataka tu kusema kama kaunti ya Nakuru, na tumeshikana pia vizuri na kaunti ya Kiambu. Governor alikuwa hapa na pia ametuletea usaidizi, na hata sisi tutaendelea kutoa usaidizi. So thank you very much. Ya mwisho ni kuwa kama kaunti ya Nakuru tunazunguka kwa dams zetu zote na tunaanza kuzidrain maji so that tusiwe na shida. And then on top of that, we shall make sure nyinyi wenye hamfai kuwa in areas where tunaona maji itawakujia, we continue to inform you so that we can move to safer spaces. Asanteni, Mungu awabariki na tuko pamoja kwa hii shida.